Fungua.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, jina langu mimi ni Uncle G, na katika siku ya leo nimekutana na brother ambaye naweza nikasema kwamba amejitosa kufanya kazi ya umachinga, kitu ambacho ni adimu sana ukifika katika maeneo ya Kabanga na wilaya nzima ya Ngara kupata machinga huwa ni mara chache sana, lakini ukienda katika miji mikubwa kama Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine ambapo miji tayari imetanuka, ni mambo ya kawaida sana kwa watu kufanya kazi hizi za machinga. Na sasa niko na brother, tunazungumza mengi. Bro, mambo vipi?
Salama kaka, kama kawa.
Kama kawa. Naitwa nani?
Mimi naitwa John.
Bro, kwa nini umeamua kujiingiza katika shughuli hizi za umachinga na sio shughuli nyingine, na ikizingatiwa kwamba kwa Kabanga kuona mtu labda amebeba deli kama hili au kitu kingine kama hiki anatembea zake mtaani ni wachache sana kuwakuta, hususan ni mabradha wakubwa ambao wana umri kama wako. Una miaka mingapi bro?
Mimi na miaka 26 hivi.
Tumezoea kuona mtaani labda watoto wadogo ndo wanatengeneza kama maandazi na kwenye madeli kama haya. Kwa nini una miaka hiyo lakini umeamua tu kuingia huku, na vijana wengine labda pengine wanaogopa nini kujiingiza kwenye shughuli kama hizi? Tukianza na hapo kwanza.
Mi cha kwanza mi najielewa na sipendi kukaa ovyo ovyo au kukaba haina msaada. Mi napenda nijiajiri, nifanye kazi nione kama naweza nikapata kipato, kwa sababu hii kazi inaniingizia ndani, mwezi ukiisha napata kipato.
Huwa watu wanazungumza sana mtaani kwamba vijana wengi wa Ngara ni wavivu, hawafanyi kazi, na badala yake majirani ambao ni Warundi wanachangamkia fursa na kufanya shughuli kama hizi na shughuli mbalimbali hapa Kabanga na Ngara. Hili lina ukweli?
Hiyo naweza nikaongea kama kweli, ila inabidi vijana wa Kitanzania tufanyeje, tuamke
Kwa maana hiyo sasa, kama vijana wa hapa wanawapa fursa vijana wa nje, wenyewe wanafanya kazi gani sasa?
wenyewe. Labda wanaridhika na kipato cha wazazi au manyumbani kwao walivyo, ila mimi siwezi kuridhika na vya nyumbani.
Na pengine sasa shughuli hii ya umachinga ambayo unaifanya inakusaidiaje katika mahitaji yako ya muhimu, labda kama umepanga nyumba au kuna mahitaji mengi hapa?
Cha kwanza, tajiri yuko vizuri, tajiri yuko vizuri, ni mwelewa, msikivu, ana utu na ni mtu wa watu na anapenda mtu anaopenda kazi yake.
Chukua. Aje anunue.
Kwa maana hiyo kwamba kuna mahala ambapo wewe unapata mzigo hautumii mtaji wako moja kwa moja.
Mimi cha kwanza, kazi yoyote katika maisha, uaminifu ndo mtaji. Na maana mimi hii kazi ni ya tajiri, ameniamini, amenikodishia nyumba nzuri, naishi, mzigo tu unakuja nauza na mtumia hela.
Aje. Boy, muuzie muuzie.
Aha. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna mteja pia hapa amekuja kama hii kuku, sio?
Hapa 1000 kaka.
Bro, njoo kwanza, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Yona.
Unajisikiaje kwanza kuchukua bidhaa ya brother?
Ah, fresh.
Aha, kama hii huwa unachukua mara kwa mara au kwa sababu umeiona hapa bro anatembea
Ah, mimi nanunua mara kwa mara, sio mara moja tu.
kwa brother au unaenda supermarket?
Ah, supermarket hata na kwa plaza, tukikutana njiani fresh.
Kwa huwa mnakutana. Neno moja kwa brother.
Eh, mara moja mara moja. Ah,
Neno moja kwa brother.
nanunuaje?
Neno moja kwa brother.
Ah, neno moja. Ah, namwombea azidi kuwa anauza vizuri, anauza mazao yako vizuri. Namwombea kupitia aongezewe.
Okay. Mimi nina swali la kuuliza hapa kwamba mtaani tunapopita tunaambiwa kwamba vijana nyinyi wa Kabanga Ngara hamfanyi kazi, badala yake vijana kutoka nje ya Ngara ndio wanakuja kufanya kazi. Nyinyi vijana wa Ngara mnakuwa mnafanya nini?
Sisi tunafanyaga kazi, sio kwamba tunazunguka. Hamna.
Mbona shughuli nyingi ukaenda kwenye ujenzi na mambo mengi tunakuta Warundi wanafanya kazi kuliko nyinyi vijana wa Tanzania.
Inatokana, tunaona kama sisi hata tukiwa tunaomba kazi, walio wengi wanakataa kutupa kazi kwa sababu ya bei. Na maana Warundi, unaona wewe ukifanyia shilingi 2,000, yeye anaweza kafanyia shilingi 1,000 au shilingi 800. Sasa wewe unapiga mahesabu unakuta hiyo hela ni kama ndogo, lakini kwao akihesabu anakuta ni kama ile ile ambayo sisi tungefanyia kwao. Kwa hiyo ndio maana inakutana na changamoto, tunakataa kufanyia hela ndogo.
Kulipwa pesa ndogo nyinyi wa Tanzania ndio hamtaki, ila wao wanawapiga bao Pengine labda kwa sababu akifanya kazi kwa pesa yao, wakienda kuchange kwenye pesa yao wanapata hela nzuri.
Inakuwa nzuri tu, alafu inakuwa nyingi.
Okay, nakushukuru sana bro. Naendelea kupiga story na brother. Brother, naamini umesikia tumezungumza pia na brother kidogo hapa, lakini tuliishia kwenye pointi kwamba mtaji wako ni uaminifu. Umeaminiwa na mtengenezaji wa haya maziwa. Akakuamini, anakupa mzigo na unaendeleza shughuli zako, pengine labda anakulipa kwa mwezi au kwa siku.
Mimi nalipwa kwa mwezi.
Kuna vijana wengine ambao wapo Kabanga na pengine wanatamani labda pengine kujiingiza kwenye shughuli kama ambao naifanya, pengine ni hatua gani ambazo wanatakiwa kuzichukua ili na wao sasa wachangamkie fursa?
Hatua ambazo cha kwanza natakiwa ukiwa kijana ujue unapotoka, ujue na unapokwenda, na uchague wewe unataka uwe nani. Ina maana ukishajielewa utajua mimi kinachonifaa ni moja mbili, nifanye hivi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wao kama wanahitaji sasa kuja kuungana kwenye kampuni yenu ili wafanye kazi, ni hatua gani wanatakiwa kuzichukua?
Cha kwanza ni uaminifu na bidii. Wasibweteke.
Wewe unaishi Kabanga au unaishi Ngara mjini?
Mimi naishi Ngara mjini. Ikifika saa 1 napanda gari naenda nyumbani.
Na pengine labda kuna swala ambalo nilikuuliza mwanzo kwenye mahitaji mengine sasa kupitia shughuli zako, hukulijibu hilo. Kazi hii inakuendeshaje maisha?
Hii kazi cha kwanza mshahara uko vizuri. Unavyojituma ndo na mshahara unapanda. Ila ukiwa unapoteza muda ukisema tajiri anione, ukilizika na mshahara wa mwanzoni hauwezi ukapandishwa mshahara. Ila unavyoongeza bidii na bosi anaona kwenye daftari huyu jamaa anastahili kufanyaje? Anastahili kuongezewa mshahara.
Na changamoto kubwa ambazo unazipitia katika kazi yako, unasema da, hizi kweli zinanifanya hata kwenye kazi na kuwa nakosa uhuru wa kuendelea kuifanya, ni zipi?
Changamoto cha kwanza inabidi uwe makini na nini na wateja. Uwe makini na wateja, usikopeshe.
Nasikia machinga mnapenda sana kuhonga wadada mnapokuwa kwenye shughuli zenu, nina ukweli?
Ile siwezi nikabisha, ila mimi najielewa, siwezi kutumia. Mimi na msichana tunaongea nikiwa nje ya kazi, ila nikiwa ndani ya kazi siwezi.
Na nini matarajio yako sasa kupitia shughuli yako unaoifanya na maisha mengine ya mbele?
Matarajio yangu, natarajia ndani ya mwaka na nusu nijiajiri nifanye vyangu.
Aise, mtazamaji, mimi kwa sababu nimevutiwa bro, naona hapa kuna meupe lakini kuna haya mengine haya. Aina mbili. Sasa kuna utofauti gani kati ya maziwa haya na haya?
Haya maziwa hayana utofauti, tofauti tu ni chupa.
Chupa. Kwenye ladha iko sawa.
Kwenye ladha yako sawa.
Sasa unanishauri nichukue haya au haya? Mimi nataka nikuunge mkono bwana.
Haya, mimi ningependa kuchukua haya meupe.
Meupe. Kwa nini meupe?
Meupe kwa sababu
Ngoja niangalie kama nina hela wakati naelezea. He, meupe.
meupe mimi mwenyewe nimeyapenda. Na mimi nimetumia meupe leo.
Naona unapenda rangi nyeupe. Haya, mimi nakulipa moja kwa moja. Si buku tu brother.
Ni buku 1000 kaka.
Kwani Mwafrika kule nyuma ya kamera sikachukua? Au?
Hapa ni 1000.
Haya.
Shukrani.
Mwafrika amechukua? Mwafrika umechukua?
Hajachukua.
Ila amelipia.
Hajalipia, amesema atachukua interview kisha.
Ah. Haya, Auntie Julie amechukua. Njoo sasa Auntie Julie, njoo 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 njoo.
Sisi amechukua.
Ananunuliwa hapa.
Auntie Julie, kwani umechukua haya meupe na mimi nikachukua meupe? Na brother ameniambia meupe.
Haya maziwa yana aina yake.
Sijaona kama brother nibadilishie.
Haya maziwa yana
Mimi nataka kufanana na Auntie Julie.
haya maziwa kuna strawberry, kuna vanilla. Hebu nione umechukua yapi?
Haya. Nisomee mimi
Wewe umechukua aina ya vanilla. Hebu wewe kunywa vanilla, mimi nimekunywa strawberry. Hatutaki kuwa sare sare.
Ah. Sawa.
Yeah.
Brother,
Na kingine naweza nikaongea kuhusu hizi bidhaa zetu. Bidhaa zetu ziko vizuri sana. Ziko vizuri, mtu yoyote anahitaji kuja kurangua, milango iko wazi.
Yanakaa siku ngapi kwanza ni kama nikichukua kiwandani kwenu?
Haya maziwa ukiwa na friji ni mwezi mzima. Ukiwa huna friji ni siku 5.
Siku 5.
Siku 5.
Aha. Mi brother nikushukuru sana. Nimefurahishwa sana kwanza na unachokifanya. Najua Mwafrika kikata atachukua. Auntie Julie kachukua na mimi nimechukua. Ila mimi nimekataa kufananisha na Auntie Julie. Lakini pia nichukue fursa hii kuzungumza na bosi wako. Anaweza kutangaza bidhaa zake kupitia Simamia TV, tukazitangaza na akapata wateja wengi zaidi. Kwa hiyo pia utakapotoka hapa tufikishie salamu kwa bosi wako kwamba kuna TV ipo Kabanga ambayo inaweza kupromote bidhaa yake ambayo anaizalisha Na ikafika mbali zaidi na akauza hata nje ya Ngara, kwa maana kwamba kuna watazamaji ambao wanatutazama kutoka Burundi mpaka Bujumbura kabisa. Kuna watu wako Uganda, kuna watu wako Malawi, Kongo na sehemu nyingine, wanaweza pia kuwa wateja wenu. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kutangaza na Simamia TV.
Asante.
Neno la mwisho kabisa la kwa mtazamaji.
Neno la mwisho niseme tu vijana tuamke, na kingine, karibuni mtuchangie bidhaa zetu ziko vizuri. Ukichukua mzigo wa jumla punguza ulipo.
Sawa, mimi nashukuru sana mtazamaji. Mimi sina la ziada, lakini mimi nimejichukulia maziwa kwa shilingi buku tu ambayo ni matamu kabisa, japokuwa bado sijayafungua, ili ukiangalia rangi tu inafurahisha. Mimi ni Uncle G, nyuma ya kamera huko Mwafrika, lakini pia tupo na Auntie Julie ambaye kwenye mambo ya kung'arisha ng'arisha na hakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Nikutakia wakati mwema, naendelea kutazama Simamia TV na Simamia.com nikitokea mtaani hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.